Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya mashuke. Kuikataa hali ya fitna. Kujihisi hali ya presha. Wachache wenu kutakuwa na shida kwenye kazi. Kuungua. Kumchukia mtu sana. Kulala kwa masaa machache sana. Utahitaji utulivu ili kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Utafanya kitu kwa wepesi. Kumjua mtu ambaye hana nia nzuri kwako. Kazi kuwa nyingi. Utahitaji kutengeneza kitu kilichoharibika. Kuonesha nidhamu kubwa kwa mtu. Utapata mawasiliano ya mtu ambaye hukumtarajia. Kuifikiria kesho yako. Kuhisi umeharibu jambo. Utapatiwa taarifa zenye kukufungua akili. Utakuwa muoga wa kitu. Nyota ya mbuzi. Kuhisi vitu sana. Kutafuta kitu kwenye simu ya mtu. Kuona si sahihi kumwambia mtu jambo kwa muda huu. Kuisikiliza simu ikiita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Kuhitaji kulishughulikia jambo fulani. Kitovu kuvuta sana kwa maumivu. Kufanya sana usafi. Kumwepuka mtu kwa maneno yake. Epuka hasara siku ya leo. Nyota ya ng'ombe. Utamwelewa mtu kwa hisia zake za ndani anavyojihisi. Kupata taarifa za watu uliokuwa unawafahamu. Utakuwa mwenye hasira au makasiriko. Kuangusha kitu ila hakitoharibika. Mambo yako mengi yatakuwa yenye mpangilio. Kumwongelesha mtu kwa upole. Kuongelea suala la ukatili katika namna ya kukemea maovu. Utaihisi hali anayojisikia mtu. Utapata hali ya mchafuko wa tumbo. Mtu atahitaji msaada wako tena. Nyota ya nge. Hali ya muwasho kupungua au kuisha. Kumwona mtu akiwa mwenye kusononeka sana. Kuhisi mipango yako itakuwa tofauti hasa katika pesa. Kuhitaji mtu aelewe nini anachotakiwa kukifanya. Utamuhisi mtu kwa nia mbaya kwako. Utapata majibu ya kitu ulichokuwa unakiombea. Nyota ya samaki. Kupata faraja kwa mtu ambaye hukumtarajia. Kuambiwa kuwa wewe ni mbishi au usiyekubali kitu kwa haraka. Wachache wenu kuwa na hali ya mawazo. Taswira ya mtu kukujia mara kwa mara. Mtu uliyemzoea atakuwa mbali na wewe kwa muda. Juhudi yako inakuza kitu ndani yako. Utazidisha nia zaidi. Kuliongelea jambo sana. Kuhisi hali ya kifua kuwa kizito. Kuna tatizo ambalo linakusumbua, ila hutosema au kutoliweka wazi kwa mtu. Nyota ya kaa. Mapambano yako ni ya kimya. Hivyo unamwadhibu mtu kwa makosa aliyokutendea bila wewe kujua. Kuepukana na ajali. Unaweza kuishuhudia pia. Kuwahi kusema jambo ambalo lina ulazima. Utaliwazia sana jambo. Kuna suala litakalokuwa linakutatiza. Kupata faida ya kitu. Kuvunja ukimya kwa mtu. Kuna hatua nzuri inayokaribia kwako. Jambo ulilolikatia tamaa litatimia. Utashangazwa na maneno ya mtu. Fursa mpya yaja kwako. Nyota ya mizani. Kupata bahati ya kitu. Kuanzisha jambo ambalo litakuwa na manufaa mazuri ya muda mrefu. Kiburi hakitakuwa kizuri. Hivyo unaweza kuonesha hali ya kiburi na kupoteza kitu muhimu. Kupata njaa ya usiku. Baadhi yenu kupata vidonda vya tumbo. Mtu atakuwa mgumu kukuelewa. Utapokea kitu kipya. Nyota ya mapacha. Taarifa fulani itakufanya ubadili maamuzi au uelekeo wa jambo. Kuhitajika uwe makini. Mnafiki atakuwa yu karibu yako, kukuchunguza na kuhitaji sana mazungumzo na wewe ikiwa hana cha kusema. Utamwazia mtu kwa mambo mengi, ukimwangalia au kumfikiria tu, hata kama yuko mbali na wewe. Vitu kufululiza kupasuka au kuanguka. Tambua kuna jambo linaepukika kwako. Tumbo kuuma. Kupata taarifa muhimu. Utasaidika kwa jambo. Kuna tatizo litakaloisha kwa haraka.
Baadhi yenu kutakuwa na mvutano na mtu kwa kutoelewana. Nyota ya ndoo. Kabla mtu hajakutafuta utamuota. Kupatiwa nasaha muhimu. Kumwongoza mtu kwa namna nzuri. Kuepukana na watu wenye roho mbaya kwako. Kuyakumbukia maisha mazuri au tukio fulani. Tatizo au hasara ya kitu itafanya uwe makini zaidi. Utapenda kuwa na ukaribu na mtu. Nyota ya Simba. Uwepo wako utajulikana sehemu. Kuongea kwa sauti ya juu. Majibizano madogo yatamfanya mtu ajue kuwa kuna makosano makubwa. Kuamua kutulia na kuachana na mambo fulani. Utaonesha hali ya kutojuana na mtu ikiwa na mfahamu. Utapenda kuwa bora zaidi. Utapata nafasi ya upendeleo. Baadhi yenu kuhisi maumivu ya moyo na kujishtukia sana. Nyota ya Mshale. Katika mapenzi ukweli utaleta amani. Utapata uhuru wa kazi zako. Utajua kitu kinachomsumbua mtu. Mtu anafanyia kazi wazo lako. Kuulizwa jambo la aina moja kwa watu tofauti. Kuhisi muungurumo wa kitu sikioni. Habari njema itakufikia. Utasema jambo kwa aibu. Kuonesha tabasamu muonapo mtu fulani. Utashuhudia kitu. Utapata kitu bora. Utajihisi kichwa kuuma. Nyota ya Punda. Hasira zinaweza kukutawala sana. Mabishano kuwepo. Ila kuna jambo utalifanyia kazi vizuri. Kumfanyia mtu maombi. Utakuwa na hali ya kumuwaza mtu na akakutafuta au kumuona hapo hapo. Utaacha ubishi fulani uliokuwa nao. Utaiona sehemu yenye vumbi sana. Kuna aibu za watu utazijua. Mambo mengi kuongeleka na watu. Kupenda kufanya kitu kwa wakati. Utamwaminisha mtu upendo wako kwake. Suala la pesa litafanya uchangamke. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.